We wadaku, saseni. So mi nilikuwa nataka kuongea na Brayo, nilikuwa nataka hii message ifikie Brian wa Milly. Nataka kumuongelesha kama kijana wangu mkubwa juu yeye na mtoto wangu mkubwa ni my age mate. Ni my age mate actually. Sasa ilikuwa maoni yangu tu. Mi nilikuwa naona huyu mtoto atafute nyumba less than 20, less than 10K. Less than 10K. Less than. Kuanzia 5 kufika 10 mwisho. Asikimbie kwa nyumba kuanzia 25, kuanzia 15 mpaka 25 kuendelea. Kwa nini naongea hivyo? Hawa watu wa TikTok wanamudanganya. Hii nayo ni ukweli tu. Hawatakaa pale forever kuwasaidia. Hawa watu wanadanganywa. Hawa watu wa TikTok ni kama wanasiasa. Hii ni maoni yangu tu, sina ubaya. Yange achukua tu nyumba ndogo for the starting. Unaona? Alafu akifika mbele mbele hapo aone vile vitu vile mambo kunaenda, ndio sasa ata improve. Haina haja aingie kwa nyumba 25,000, atakaa miezi miwili ya tatu wanaitishwa rent, wanashindwa kulipa. Hata kuja hapo kwa mtandao kuanza kuomba, hawa watu hawatampea. Another thing is huyu Sheila. Huyu Sheila nasikia walimu wake walisema hafai kukaa kwa rimlight, yaani hafai kukaa kwa TikTok. Ni mtu mwenye anataka afanye nini? Asome. Na babake Sheila niko 100% sure atasupport hawa watu. Na another thing is huyu Sheila mwenyewe alikuja tu kwa mtandao mwenyewe akasema I'm not a virgin. Na let me tell you guys, Sheila ni mtu ako na boyfriend wake. Na boyfriend wa Sheila ni the same na nani, na huyo Brayo. Hata kwa matanga watu walikuwa na confused, nani Brayo, nani boyfriend wa Sheila, unaona? Na hawa watu wa TikTok wako pale kwa kina Brayo kwa sababu ya huyu nani, huyu Sheila. Wako pale kujifanya wazuri kwa sababu ya huyu Sheila. I'm 100% sure. Sheila atadanganywa, Sheila atafanyiwa nini? Utasikia kidogo kidogo mtoto mwenyewe mbuma ako na mimba, yo ni ya nani? Kwenda kuangalia, ye ni ya baba mtu fulani. Sina ubaya, mimi sina lawyer. Ilikuwa tu maoni yangu, unaona? Nyumba yenye angepata Nakuru, nyumba ziko cheap. Nakuru, Naivasha, wapi? Nyumba ziko cheap. Angetafuta tu nyumba ya pesa kidogo tu, na anatafuta kitu kama tukuku, anaweka hapo nje, inakuwa zake, unaona? Anakuwa tu ako na tukuku, ako na nini, vitu zake tu hapo nje zenye zinakuja nini, zinakuja kumsaidia. Unaona? Haya. Alafu huyu nani anajiita Slick. Slick ama ni Sneak? Huyu Disk ama ni Derek, huyu Sneaky. Huyu Sneaky ni mtu mwenye amekaa na sister yake, ni mtu mwenye amekaa na mabrother zake. Huyu Sneaky angechukua hawa watoto awa control, awaambie fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Juu Sneak ni mtu mwenye amekaa. Unaona, maybe kwa plot, maybe nini nini, mambo mingi kama hayo, unaona. Lakini watu wa TikTok kucontrol Brian na Sheila, yo yo. Juu ile depression yenye hawa watu wanapea Brian na Sheila, yani inapanda sana. Unaona? Wataambiwa chukua nyumba 50,000, chukua nyumba 30,000, tufanya hivi hivi, na hawatalipa. Uko kusema mtu ataacha responsibility zake, anashughulikia responsibility za mtu mwingine, no. The moment tumezika Milly, basi ni hivyo, miezi mbili tatu atakuwa anasaulika. Atakuwa anasaulika. Na inatakana kama saa hii bado Brian ako na hiyo opportunity ya kupata pesa, asave, afanye kitu. Kama ni biz, afungue. Ye Sheila aende shule, huyu Brian anafanya mambo yake. Kama hata ni kulipia Sheila shule, alipe tu shule, akijua ya kwamba aje hawana school fees, umeona? Alipe, yani afanye tu kitu, kwa sababu mtu hatakaa pale na anakaa kwa nini yao, unaona? Hii ilikuwa tu maoni yangu, sikukuwa na ubaya wowote. Wewe comment vile tu utataka. Unajua sometimes ni kukaa chini na kuadvise mtu. Unaona? Unamuadvise tu, uone yani maoni yani itakuwaje. Juu mimi niliona alitafuta nyumba ya 15,000 akatoka akaenda ka 25,000. Hiyo nyumba 25,000 hawa matiktoka hawatalipa. I'm telling you the truth. Hii naye ni truth. Utakuwa unakuja hapa tap tap the screen, tap tap the screen, wamama watakutumia, wamama wako huku watakusweet talk.
Utapata tu mtoto mdogo amekuwa Ben 10. Mimi nasema ukweli. Utapata tu Brayo huyu mtoto mdogo tu, mwanamke mkubwa tu anamtolea suruali, anakuwa Ben 10 wake. Na at the age of 21, gimama kitajitokeza tu, oh, nitakusaidia, oh, kuwa kwangu, nini nini, nalipa nyumba, nafanya everything kidogo kidogo, Mercedes Benz. Kesho kesho ako nini, kesho kesho ako na Ben 10. Anaanza kudansi hapa TikTok akiwa na gushosho wake na mama yake. Mama mwenye anafaa mwite shosho, unapata atamtolea tu suruali. Who does that? Sheila ndio huyu, atakutana hapa na wanaume. Hata Sheila hata angekuwa kwa Rimlight, hata angekuwa kwa TikTok, hata angekuwa wapi. Sheila ndio huyu. Atafika tu hapa, oh Sheila, you are beautiful, nakutana na kibaba. Leo chocolate, kesho maua, kesho kutwa simu, iPhone. Kidogo kidogo Sheila ndio huyo, rua, ashatutoa suruali. Kidogo kidogo ashapata mimba. Nani tutasema nini? Tutasema nini? Mimi naongea tu venye naweza kuongea na watoto wangu na sijaongea kwa ubaya wowote. We kama utachukulia positive way, me I don't care. Mimi nimeongea tu kwa maoni yangu, yani hii ni advice, kwa sababu I'm 100% sure hawa watu wa TikTok ni wakorofi. Hawa watu wanadanganya tu Milly, watoto wa Milly tunakupenda, tunakufanyia hadi kinanga ikifika anga ikifika. Watafika miezi 3 ataachwa. Aulize baba nini shosho yake Chira. Miezi mingapi? Wakati alinunuliwa thongo. Na hivyo ndio akaachiwangwa hivyo. Sasa hata amesaulika. Mtu anasaulikanga hivyo. Sasa ndio yule ana hustle kule, apate githeri akule, apate mkimo akule, akose alale njaa. Unaona? So hawa watu hawatakuwa jana na huyu Brian wa Milly. I'm 100% sure. Wana target tu yule Sheila. Wana target Sheila. Na Brian wa Milly pia wana target. Wamama wako hapa mafisi. Gumama kuko tu hapa gufisi. Gumama kutaona tu Brian na Teoni 21 oh sijui anamfungulia suruali anakuwa Ben 10. Who does that? Anyway, ilikuwa maoni yangu tu.
Naomba, I'm requesting humbly if you can share this video or if you can tag Brian Wamili. Niko na advice kadogo tunataka kupatia huyo mtoto wa mama mwenzetu ambaye ametuacha. Number one, wakati mlikuwa mnazika mama yenu, walimu wa Sheila waliongea wakasema Sheila asikuwe na TikTok account na pia ikiwezekana Sheila asikuwe kwa TikTok. Brian, for your own peace of mind and your sister's peace of mind, for now, Sheila asikuwe kwa TikTok. TikTokers hawanaga boundaries, hawatajua ni nini wanaongelesha huyo mtoto. So if ikiwezekana huyo mtoto kwanza akae mbali na TikTok sahihi. Number two, Brian, hao wanawake ambao wanakuita kwa platforms zao ati wanaenda kukuchangia, kaa ukijua that mchango comes with a price, sio bure. Hao wamama wanataka uende kwa hiyo platform waanze kukuoji, uwaambie mambo ya mama yako. And let me tell you how this works. Wakiona huwezi funguka TikTok, this is what they will do. Watakwambia mfungue WhatsApp nini group discuss pale, and watakudanganya that whatever you are discussing pale it is confidential. It is not. Hao wamama, whatever you will tell them, they will use you against you in the name of kupeana chai. They will traumatize you outer amini. TikTok is very toxic. Ukikuwa una maneuver kwa hii streets za TikTok, you must be very wise and very smart. Your mom raised you to be a gentleman, not anyone's puppet. Usikubali kukuwa puppet wa mtu yoyote hapa TikTok, Brian. Wewe uko na platform yako, whoever mwenye anataka kukuchangia akuje kwa platform yako akuchangie pale. Si lazima uende kwa platforms za watu ati ndio uchangiwe. Kuchangiwa ni mtu, ni hiari ya mtu kuchanga, na mwenye anataka kukuchangia anaweza akakuchangia. Okay? So kama hao wanataka kukuchangia wakuja kwa platform yako, na hata wakikuja kwa platform yako usiongee anything kuhusu your personal life. Story ya your late mom, your sister and whatever that is happening in your family right now, keep it private. Keep it away from TikTok because they will use it against you. Mimi nakuombea Mungu sana upate kazi kijana. Siwezi taka udepend kwa michango za TikTok because the moment utaweka akili yako na attention yako yote kwa TikTok, utaanza kufanya vitu zingine, utaanza kuongea vitu zingine because you need that mchango. Mimi naomba upate kazi, mchango ikwetu ni TikTok ikwetu ni ile ya for fun. Are we together? Lakini usiingilie sana ati utake kusurvive na hizi michango. Itafika pahali itabidi uanze kukua Uanze kuongea vitu zingine zenye hazistahili. Mama yako alipitia a lot of struggle kukulea. Usikubali, I repeat again, usikubali TikTok ikuje ikuharibie. Hao wamama wazee wenye wanakuita kwa platforms zao, hao wanakula benefits zao saizi, retirement benefits. You are still a young man. Wewe hata bado hujaanza maisha Brian, ndio unataka kuanza maisha. So be very careful. Usiharibu maisha yako in the name of michango, in the name ati sijui mama wanakuita. Hao wamama kama wanataka kukusaidia wakuje kwa platform yako. Wakiona kama ni ngumu hawawezi, waache. Are we together? Usikubali kutumika. Nilisikia mwingine akisema, "I went to that platform. They didn't recognize me." Is she God ndiye akuwe recognized? Mtu mwenye anataka kukuchangia, anakuchangia from the bottom of her heart. Si ati lazima tulambe watu miguu ndo wakuchangie. Stand on your ground, Brian, and be smart. Usikubali kutumika na watu hii TikTok. Else this TikTok will traumatize you. Uliza Baba T, TikTok ni nini? Usione Baba Talisha alikaa mbali na burial ukadhania ati alikuwa na roho mbaya. Hakukuwa na roho mbaya. TikTok ni mbaya, ni very toxic. Be smart and be brave. Usikubali kutumika. Hawa mama kama wamekasirika sana, wacha wajaribu kufunga akaunti yako. Tutawauliza kama TikTok ni yao. TikTok sio ya Lady Jacqueline. TikTok sio ya Lady Jacqueline. TikTok sio ya Diana Ross. TikTok sio ya Nyako. Hao wanatumia TikTok kama vile wewe unatumia TikTok. TikTok ikifungwa saizi pia hao watakuwa out of TikTok. So usikubali kukuwa manipulated na hao wamama. Usikubali kijana, kuwa mwerevu. Are we together? This is my message for you. Sina mambo mingi. Nimeona huyo Lady Jacqueline anakuletea ujinga mwingi sana na umbembwe mingi sana. TikTok sio ya Lady Jacqueline, I repeat. TikTok sio ya Lady Jacqueline. Usikubali kukuwa puppet wa mtu hapa TikTok. Usikubali. Wakati Mwiti alikuja kukuchangia, sikuona Mwiti akikuwa na maneno mingi. Alikuja akakuchangisha na akaondokea. Mbona hawa mama anataka ati wanakusummon? Usiende kwa hizo platforms wakikusummon, hao ni kina nani? Your mama alipitia struggles kukulea, Brian, if you will watch this video. Usikubali wa mama waharibu jina ya mama yako. Usikubali. Do not tolerate that. Not now, not ever.
Saa hii in 3 months time, saa hii watoto wa Milly watakuwa wanasahaulika. Wacha wenye wanataka kuwasaidia for now wasaidiwe. We know that there are people who want to trend with it. Wale ambao wanasemanga tunataka kusaidia Peter K because he's a trending figure, tunataka kusaidia King Master, tunataka kusaidia Kolo, tunataka kusaidia Mwiti, wa come through for now because in within a very small period of time, they will be forgotten. And we don't want to forget them. We want to leave them with something in hand or at hand. Sawa, tumeweka story ya nyumba kando. Basi tunaomba watu wengine ambao wako hapa ambao wanajua wanasaidia Brayo apate monthly income ambayo itaweza mcater for his needs, aweza kucater for food, anaweza cater for clothing, ndio asikuje kuomba. For now tunawasaidia barely a week after we have laid their mom, because we need them enabled. I want to remind you that we just want to enable them and nothing else. We just want to enable them. We don't want right now to start a conflict of interest maybe. Umesikia? Na tunaomba kama inawezekana basi wale wako hapa kwa comment section ambao wanajua wako na business ideas wawapatie, but because mpaka so far hawakuna mtu ambaye amekujitokeza kuwapatia job, basi si wache tuwasaidie for now. Ikikuja hiyo time ambayo watapatiwa kazi, watapatiwa. Na saa hii Brayo atakuwa na majukumu mengi sana, na mzungu haja communicate bado. Kama mzungu haja communicate bado, bado wale watoto ni majukumu yetu. Let us run with that for now. Saa hii kama hata wanaweza pata plot ya 50 by 100 ambao watakuwa wanajua hapa ni kwetu, ambao hatutalipa rent na hata tukikula ugali na chumvi ni kwetu, ni sawa. Lakini kama hawana watafanya nini? You have to start from somewhere. Dejavu and everybody else understand these kids right now wanaendelea kukua na tutapata long term solution kama wamesettle. They have not yet settled. Huwezi niambia ukikuwa na 300,000 ama 500,000 it will help you settle as a family. Hata shamba hauwezi nunua na hiyo yenye unataka. Lakini si tunaomba basi msamaha kwa mtu mwenye anafikiria kama hawa watoto kwa saa hii wanakuwa burden. Tunataka kwanza kuwapatia kwao, watulie, wakuwe kwao. Wakikuwa kwao wanajua how about Tomorrow, because you cannot count on tomorrow if you are not settled. Trust you me, if you have ever been homeless, you will never understand the kids of Milly. Saa hii walikuwa na hiyo barua ya kutoka kwa nyumba, na kama hata familia kuwasaidia watoke, kuna mtu mpaka mama yao amezikwa kwa makaburi, na wako na mama na wako na baba na wako na mashamba, lakini alizikwa kwa makaburi. Ina haja gani watoto pia waende wakakambo kwa makaburi? Let us be honest with ourselves. Okay, they are okay at rentals. Who will pay it forever? Saa hii basi tuwatafutie mahali ambayo watakaa wajue leo tukiamka hakuna mtu atatubishia mlango tulipe rent. Kesho tukiamka tutajua kesho Mungu atatusaidia. Lakini for now hii wiki moja tu ambayo inaendelea, si tuwasaidie tu wakuwe enabled. Wakikuwa enabled, haki ya Mungu, najua hawatakuja kuomba, najua hawatakuja kuwasumbua. Saa hii tunaweza wacha kuwa discuss na tuwa support, because hata mimi nikiondoka saa hii, watoto wangu, familia yangu, you will take care of it. Will you do the same? Dijavu ukiondoka, na tunakujua Dijavu ameondoka, watoto wako hawezi teseka akiwa kwa mikono yetu. Kwa maana hii platform tumepatiwa nguvu na uwezo na tunaweza kuwasaidia kwa sasa. Tusiwanyime chakula, tusiwanyime maji. Hata mbele ya Mwenyezi Mungu haitakuwa haki. Hata sahi kwa discuss na labda wana watch haitakuwa haki. Tunaomba tuwasaidie please. Kama Brian ndio mnaona ni shida, anaweza saidiwa apate kazi. Kama Brian ndio matatizo kubwa, anaweza patiwa kazi. Kama Brian ndio hana makao, anaweza patiwa hiyo makao. And in future najua watakuja kukumbuka kwamba hata mama yetu aliondoka, lakini hakutuacha na upweke, alituacha kwa mikono safi. Unaona, hata sasa tukiplay recordings za mama yake hapa, alikuwa na complain kila wakati. Ina haja gani pia watoto wa complain? Please, kama nimekosea mnisamee, lakini kwa sasa naomba tuwa support. Kwa nini hatukufukuza Shosho Achira tukampatia 10 million? Kwa nini hatukufukuza wale wengine wote wa TikTok tukawaambia waende watafute kitu ya kufanya permanent? Saa hii kwa sasa watoto wa Milly hawana familia. Familia inawaita wavuta bangi. Familia itataka kuwanyang'anya na kuwapokonya kitu kidogo ambayo wako nacho. Tunaweza kuungana pamoja tuwasaidie wainuke ili kesho wakuwe na kitu ya kujishikilia. Hatuwezi kusema wacha wakatafute kazi because hawana as per now. Lakini kama kuna mtu ako comment section ako na kazi, akiwapea tujue kwamba kila mwezi atakuwa anapata, si tunajiondoa. Please. When I met them, I realized one thing. No matter the amount of money we will contribute to the family, oh, and hata watu wa Milly tutatolea pesa zote, but these kids have a decision. Sheila said very well, hawezi acha brother yake. That's number one. Number two, aliadvise brother yake wa change account. Wakifungua paybill, paybill ilibadilishwa mara nne. Na the advice was coming from Sheila because there was a dispute. Kulikuwa na shida. Kulikuwa na ule nani in-law alikuwa anaongea, ule mzee. Alikuwa akaenda kanong'onezea familia. Kwanza familia ili come up na Brian ni mvuta bangi, hata manage account. But Sheila told the brother hakuna kutoa pesa yoyote kwa familia isipokuwa waone kitu ambayo inafanywa. Hata kwa matanga muliona it was late. Matanga nini, mazishi ilifanywa late, hata tents ziliwekwa tukiwa kwa ground. Unaweza uliza watu walikuwa hapo. It was a dispute because the family wanted to take the money from them. But wakakaa wawili wakaamua hawata control, tutajicontrol. Kama ni pesa ya hii kitu itaenda, kama ni pesa ya hii itaenda, kama ni pesa hivi itaenda. And they had a meeting before. And the brother and the sister are so smart, nobody can outsmart them. I tell you they cannot be outsmarted. Na walifanya kazi ambayo ni excellent wakiwa wawili. Hata naweza kukuambia committee haikuhusishwa kwa mazishi. Wacha sasa nikwambie, committee haikuhusishwa kwa mazishi. The person who was to be consulted was Brian.
Na Brian na Sheila walikuwa wamepangwa na mama yao, and their words and they are in their minds. Hata saa hii nilitoka hapo saa almost saa 2. So hata baada ya mazishi they went to a meeting again. I met Mwiti na Mwiti anaweza kuja attest hapa. Nikamwambia, "What about Brian?" Akasema anataka Brian atoke wapi? Nakuru. Little did the family know that there are some assets that hao watoto walikusanya without their effort ya wazazi. Hata sahii tukipanga hao watoto watapangua mipango yetu. They are smart. They know what they want. They know what life they want. Si kulikuwa na mtu amejitolea achukue Brian ampeleke UK. Why was the offer cancelled? Mkisema Brian ataenda na Sheila ama Sheila ataenda na baba yake, na already Sheila ameshasema haendi bila brother yake, amwachi, because they know they are only two. Na kuna word waliniambia they are the only family remaining. Hata mtu akatae, that is the reality. They are only the family that is remaining. Wangapi? Hata siku ya jioni wakifanya nini mikutano kwa nyumba mama yao, Brian aliwafukuza. Why? Sheila aliwaambia they are using their home vibaya. Walifukuzwa. Kwani anko yao si aliniambia? Usi anko ule ule in-law aliniambia walifukuzwa, waliambiwa endeni mkafanye meeting kwingine. This is a confined place for our mom. Hata tukitafuta nyumba, hata mng'ang'ane aje, hakuna saa yenye eti tutakuja kuwapangia watoto. Na the only thing we can do to them, maybe it is the support that you are saying in terms of finance. But advising them, no, hakuna advice. Kama wamefukuza watu mara tatu kwa meeting, kawambia hatutaki hizo meeting na wakatoroka, si wao walikuwa wajanja? Hawa watoto walilelewa kwa njia yenyewe wanajua what is right and what is wrong. Na msione ule msichana anaitwa Sheila kama ni mdogo, ati ako shule ni mdogo, haelewi kitu anafanya. She will only tell you what they want you to know. What you want to know from them, they will never tell you. I'm telling you as a person mwenye nilikuwa kwa ground. I saw everything being conducted. Na hata jioni, uliza hata kina Obidandela. Jioni hiyo nyumba by saa 1 kulikuwa na watu wachache sana. Everybody was told to go. Ni vile TikTokers hawaongei vile waliambiwa endeni. Because they never wanted to turn it into dramatic. Waliambiwa waende. Na ndio waambiwa waende because meeting ili, acha nikwambie, saa 2 familia ilikuja ikakaa kwa meeting kwa nyumba ya Mama Brayo. Nani aliwatoa? Nani aliwatoa kwa hiyo meeting? They went because the kids left. Watoto walitoka wakawachia hiyo meeting. Unaelewa? So I know basically these kids, they were brought up in a way that they understand what is life. Hata kama it is not about age. Wachana na hao watu wako 60 years na wanafikiria kama watu wadogo. They are wise. Mbona walichange pay bill, wakachange, wakachange, wakaja kuweka hiyo ingine? Mbona walichange account and they are only two? Na ni wadogo basi vile mnasema. So hata saa hii mkija hapa tukae meeting tupange ati watakaa aje, they already know how they will live. The only thing that we can do is supporting them maybe by that finance that you are talking about. But about kuwapanga, mutashinda kwa TikTok, mutashinda hapa, mutalia sana, mtang'ang'ana kupiga kelele, tunataka wafanye, tunataka wafanye. They will do their own way. I was so surprised to see them conducting all these things. And even Brian was so much courageous, hata alikuwa so much confident in telling the family that he does not need them. Siku moja alikuwa anatoka, akaamua atatoka achukue sister yake atoroke na yeye, awaachie hiyo matanga. It was for the aunt mwenye alicome through kuwaambia hapana, let us solve this. Alikuwa amewatoroka, alikuwa amewaambia sisi tunawaacha mumuzike basi mama yetu because we are good, lakini wakaamua let us attend because it's our mom. Sasa sisi tunawapangia nini? Sisi kenye tunaweza fanya tu ni kuja kwa live, basi wakuje, we support them, we support them, we send them. Hata huyo baba ya Sheila and Brian and Sheila, they are in good connection and good communication. So you think that sahi Sheila ajui mama yake hayuko ama Brian ajui mama yake hayuko? So they think that you think that they will not run their mother Assets or what? Familia ilisema Milly aliuza kila kitu, si ndivyo walisema? Na assets zilitoka wapi? I will not want to talk about that too much. Ilitoka wapi? Documents zilitoka wapi? Si ni walitafuta wakuwa wawili tu. So we cannot plan these kids. Let us be honest. We cannot. They are smart. They know what they want. Umesikia? Unaona? They are smart. They know what they want. Sasa sisi TikTokers, starting from me and you and others, we should pull out of their nini agenda ya kusema sijui wataishi aje. Wao wanajua kuishi. Wacha nikwambie. We just support them. Whatever they tell us, tuna support tu. Whatever they tell us, we support them. Yes. Familia ilisema mpaka mama yake aliuza gari. Ulisikia watoto wakisema mama yetu aliuza gari? Ulisikia mahali walisema mama yetu aliuza gari? Walisema mama yao amelipa, ameuza gari, hakuna nyumba, hakuna nini. Let me tell you something. They come and concur with you and say, okay, your gari imeuzwa. Because they want you to hear what you want. What you want, but they will not give us what we want. Hata saa hii ukianza kung'ang'ana kusema jana Brian alisema aliuzwa gari, najua sana mlisikia aliuzwa gari. That is what you want to hear. These kids are smart. These kids are smart. You cannot understand this statement, but these kids are smart. Tuache tu, tutulie tu. It is not about mind game. Tunang'ang'ana nini? Na wanajua. Mi Brian nilimuuliza, uliza, enda kuuliza, enda uliza Dula. Wakati Brian aliingia kwa tent, nilikuwa namuongelesha nikamuuliza, is everything okay? Akaniambia everything is under care. So saa hii whatever we can do, we can only support them by giving them the finance. Sitaki kwenda sana hapo ndani. But mbona walikuwa na deni ya nyumba? It was not their obligation.